Sijui mmeshindaje leo? Tayari kuna joto, ni saa 7 mchana, na Yesu Kristo anakuja kwetu kwa habari njema. Anakuja kwetu kwa ajili ya kutusaidia. Yule anayekupenda, yule anayetaka kukusaidia, mara kwa mara anakuwa msumbufu, kwa sababu anaingia katika pale ambapo tayari tunafikiri tumeshaweka vitu vyetu sawa. Tukumbuke Mfalme Herode alipozaliwa Yesu, aliogopa kwamba kuna mfalme. Badala ya kufurahi kwamba amefika Mwokozi, anaona kitishio. Anaona anakuja mmoja ambaye ataharibu jinsi nilivyozoea, ninavyopenda kuishi maisha yangu. Katika Injili ya leo tunasikia Yesu Kristo ambaye tumezoea katika Ekaristi kusema, kila Ekaristi tunasema amani ya Bwana, na anasema amani yangu nawaachia, amani yangu nawapa. Ila leo anakuja kusema mimi sikuja duniani kuleta amani. Na hatari ya kwanza ni kufikiri kwamba basi Yesu Kristo ni mgeugeu. Na mara nyingi katika maisha yetu tunafikiri Mungu hivyo kwamba ndio Mungu amesema atanipenda daima, ila kwa dhambi hizi nilizo nazo mimi mwenyewe naamua kujinyimia Ekaristi takatifu kwa mfano. Ama naona siwezi kukanyaga kanisani, Mungu hawezi kunipenda hivyo. Kwa sababu huyu Mungu mara anaongea kuhusu amani, lakini mara anakuwa mkali kama katika Injili hii. Lakini kwa sababu hatujaelewa vizuri upendo wa Mungu na moyo wa Mungu. Yesu Kristo anaongea kuhusu moto, na moto unatukumbusha vitu vingi, hasa katika maandiko tukikumbuka alipofanya Mungu agano na Abrahamu, alipita kama mwali wa moto, na pia alisema, alijitokeza, alionekana katika kile kijiti kiwakacho kwa Musa, kuonyesha kwamba ule moto kwake ni upendo, ni ile hali ya kwamba hawezi kuvumilia. Mungu ni yule ambaye hawezi kuvumilia kuona tunavyoteseka, hata ikiwa kwa nje tunajaribu kuonyesha kwamba hali iko sawa. Hata ikiwa kila mtu anayekuuliza unamwambia tu kwamba mimi si jambo. Yesu Kristo ni yule ambaye anajua kwamba jambo tunalo, na kwamba Ekaristi ni kwa wale ambao walio na jambo, wale ambao wanamhitaji kweli Yesu Kristo alete moto katika maisha yao, wale ambao wanajua kwamba nyumbani hapako salama mara nyingi, tayari mafarakano yapo. Yesu Kristo anasema kuanzia sasa kutakuwa na mafarakano. Anamaanisha tayari mafarakano yapo, lakini mwanga unapoonekana kila hata uchafu wa nyumba unaonekana. Alisema Mtakatifu Teresa wa Yesu wa Avila kwamba chumba kikiwa gizani uchafu hauonekani, lakini mwanga ukija tunaweza kuona. Na anasema Mtakatifu Yohane Chrysostom, kama vile tunavyopenda kanisa hili lipendeze na tunajitahidi na mavuno na vitu vingi, vile vile Mungu anatamani kupendeze ndani yetu. Kwa nawalika mbele ya maneno haya Yesu Kristo kutojitetea. Mara nyingi tunajilinda. Yesu Kristo anataka kuingia, anataka kuwasha kweli maisha yetu, anataka kutugeuza, lakini tunaogopa. Mtakatifu Petro anatuambia katika waraka wake kwamba imani yetu lazima ijaribiwe kwa moto, kwenye kalibu. Kwa sababu kwenye kalibu ukitaka chuma king'ae lazima upitishe kwenye joto, kwenye moto. Na kile ambacho hakina thamani, utasikia katika Zaburi, yale makapi yanapeperushwa na upepo, yanaondoka. Kuna makapi mengi tunabeba sisi katika maisha yetu ambayo si kazi yetu kuyabeba, ni kazi ya Yesu Kristo. Yeye anatamani kutuwasha kuwa kitu kimoja. Moto hauridhiki mpaka kila kitu kinachomwa na kinakuwa moto. Na walika katika kila ibada, lakini hasa leo tujiruhusu kuwashwa na neno lake, tujiruhusu kuwashwa na Ekaristi hii takatifu inayotaka kuingia ndani yetu, tujiruhusu kuwashwa. Mara nyingi kwa sababu ya kujisikia wachafu pasipo dhambi ya mauti, tunajinyima Ekaristi bila kujua uwezo, nguvu na amani ambayo Yesu Kristo anataka kutuletea. Tukiri dhambi zetu.